Bana, mambo vipi? Ko fresh, mpo good? Bana, unajua kuna heavyweight, kuna low weight, sijui kuna nini bana, nyie mabasi wa njaro mnaelewa. Bana, hapa nipo Kijichi Miande ama almaarufu mtaa wa Simba. Sikia ni videge tu. Bana, hapa nilipo niko kwenye nyumba ama nipo kwenye mtaa ambao ni wa mwisho baharini. Yaani ninachoenda kukuonyesha kipo baharini, ninachoenda kukuonyesha ni balaa. Bana, hapa pembeni yangu ama nyuma yangu ni nyumba inauzwa, au sio bana? Mike Digital, hebu njoo niongelee getini kwanza. Njoo niongee getini kwanza, alafu tutaelewana bana. Kwanza mtaa mnauona, unaona mtaa huo? Aha. Hiki unachokiona hapa bana, hili ni kwa Kiswahili mnasema pagale. Pagale kwa maana ya ile nyumba ambayo bado haijafanywa finishing, yani in general nadhani mmeshanielewa, lakini ni nyumba ambayo imejengwa kwa ramani ya kisasa kabisa. Bana, ipo Kijichi, mtaa wa Simba. Ni nyumba yenye kiwanja ama eneo lenye ukubwa wa square mita 1500 and nyumba ina hati safi kabisa, na in details ina vyumba 6 vya kulala. Katika vyumba 6, vyumba 4 ni master. Sizungumzii vyumba kama vyumba vya Sinza, sijui Mikocheni, wherever. Nazungumzia ni vyumba 6. Tutaingia ndani, tutaelewana tu lugha. Kuna sitting nadhani ni 2, kuna chini, kuna katikati na kuna juu ambayo unaweza ukapoa pale ukafanya house party, huku unaiangalia bahari, unaangalia uumbaji wa Mungu, au sio bana? Bana, kuna gym, kuna servant nyuma tena ya vyumba 2. Yani wale ambao mnaishi na ukoo, hapa ndo panapowafaa. Wale watu ambao mnapenda kutunza familia zenu, mmeshatafuta hela kwa shida sana, mmejipata, mnahitaji utulivu. Ukisikia mtu anakuambia weekend niko nyumbani, hapa ndo ambako anatakiwa aishi. Let's go inside. Yes. Digitals. Uko na mimi hapo Digitals, eh? Aha. Ushaona na nyumba ambao pero walikuta lishakuwa kubwa hivi halijachumwa. Wewe ujue mtaa wa kishua bana, au sio bana? Bana, hili ndio, huu ndio muonekano wa nje. Hii ni nyumba kama nilivyosema ya imebakisha finishing kwa ujumla yenyewe plus nje mambo ya mapevi, ma garden, ma swimming nini, la sababu ni sehemu lazima uweke swimming by the way. And hizi ni zile servant za nje. As I told you, hapa kuna maji ya Dawasco, kuna umeme safi tayari. Jengo hebu waoneshe, hebu tafuta engo nzuri kwanza waoneshe muonekano wa jengo kwa ujumla kabla sijaenda ndani. Square mita 1500. See this area ni eneo kubwa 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 sana. Mtaa fulani very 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 utulivu, yani wa hali ya juu, au sio bana? Kishua fulani. Let's go. Umeona eh? Kuingia hapa ndugu zangu, unaingia kwenye sitting room. This house ime contain like 3 sitting room, chini, katikati na juu. Yes, muona sitting room hiyo. Kwa hiyo haijulikaniki utaweka dining wapi, ni wewe mwenyewe tu ambapo utaamua, au sio bana? Hii ni ile layer ya chini. Hapa kuna public toilet chini, kuna jiko. Sitopenda kwenda sana, sababu nitafanya video itakuwa ndefu sana, afu nitawachosha. Matajiri mnanielewa, mshaona sitting ya namna hii, mshaanza kuogopa, mnaelewa kwamba hichi kitu ambacho hela imewekwa, vigezo na masharti vya ujenzi vimezingatiwa. Hizi ni zile nyumba ambazo fundi Asmani ajengi, anajenga makampuni, fundi wa kampuni ambaye anajikomiti kabisa kama vile anafanya operation ya kifa na wewe. Ndio nyumba kama hizi. Bana, let's go juu ili si nadhani kaoneshe unyama juu kidogo. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ba. Aha. Pa, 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 pa. Bana, hapa tena kuna sitting, au sio bana? Then hebu njoo kama nionyeshe mfano mmoja hapo. Vile vyumba viwili ambavyo tumesema ambavyo sio master ni hiki na hiki. Lakini njoo nionyeshe mfano wa katika vyumba vinne vingine master, huo ndio ukubwa. Ingia digital kule uone.
Njoo, nifuate mimi, simama hapo. Nifuate. Umeona hivi? Huyo ndo jirani yako. Mnapokuwa mnaambiwa neighborhood matters, mwe mnaelewa. Umeona eh? Hiyo moja. Au neighborhood yako wataiona. Hiyo wataiona juu. Hii neighborhood ya kwanza nimetoka niwaoneshe waliokuzunguka. Au sio bana? Sio mnakaa kwenye mtaa ambao wote asante nani. Hebu njoo juu. Njoo njoo. Yaani ndo nisamehe bana. Hii nyumba ni kwa ajili ya matajiri tu. Hii nyumba kwa ajili ya matajiri. Wale wa sijui inashuka bei gani, sijui nini nini. Ah, sio nyumba za milioni 100, za milioni 60. Njoo. Bana, huku balcony kama unataka ku upo weekend mmefua, sijui mmefanya fanya nini. Bana digital. Njoo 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 njoo. Umeona? Njoo njoo njoo. Njoo. Niliwaambia kwamba utaenda kuwazubia juu kule pia kwamba ni kiwanja ambacho kipo baharini. You see, sasa hivi ni kama saa 7 kasoro huko. Kwa hiyo unaona maji yameondoka, lakini ni kiwanja ambacho kipo baharini. Let's go. Nifuate vizuri. Nifuate, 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 nifuate. Digitals, njoo utawazumia kule juu. Njoo, njoo, nifuate mashine ya kuongea, njoo juu. Bana DalaliMwanamke anatuonesha nyumba. Bana, hii ndio master nyingine. Kubwa. Sasa unaweza ukaamua. Wewe unaamua tu mwenyewe. Ukae master ya chini, ukae master ya juu, hiyo ni wewe. Bana, naomba sogea kule na digital. Kule nyuma, nenda sasa, nenda kule. Ili waione master hii. Hii ni master ambayo binafsi nimwambia tajiri. Mimi ningekuwa sio unga nani? Ningekuwa kama wao ambao wanatangazia ambao ndio kununua. Hii ndio master yangu ambayo mimi ningekuwa nalala. Hapa kuna lounge ya ku dressing room, sijui na majina yenu yale ya basi ya njano. Vitu ni vingi kwa kweli humu ndani. Sitaweza kuwaonyesha, lakini elewa ni nyumba ambayo imekamilika. Sijui kama unaelewa. Digital, njoo bwana wa Mungu. Njoo nikufanye kitu fulani hivi. I told you about neighbor. Umeona eh? Umeona eh? Hao ndio majirani zako. Umeona bwana? Hao ndio majirani zako. Kama hujaona vizuri usijali, tuna sehemu nyingine tena kuwaoneshea vizuri. Tunaelewana tu lugha. Digital. Usispendi muda mrefu sana hapo. Usispendi muda mrefu sana. I want to okay. Njoo kwa hapa. Njoo, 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 njoo. Yeah. Hii ni sehemu yangu ambayo bana, huku juu wale watu ambao mnajenga nyumba zenu matajiri, sababu hii nyumba nazungumza na matajiri tu. Nazungumza na matajiri, nazungumza na mabilionea. Yaani ili ununue nyumba hii ni lazima kwenye akaunti yako uwe na bilioni 5 ndio utoe hayo mamilioni kadhaa ununue ili uweze kubaki kwa amani. Kwa hapa nazungumza na matajiri tu ambao mnafanya mapati yenu, mshatafuta hela yenu, mmetulia, wakina Lugumi na wenzako. Umeona eh? Umeona this place kama kisebule kikaunta fulani hivi, party fulani mnafanya hapa jioni, maji yamerudi pale. Elewa bwana. Umeona bwana? Umeona? Umeona hiyo? Look at that. Maji hapa, maji yameondoka, ila jioni maji yamerudi. Kwa hiyo mnakuwa mnakula upepo wa bahari. Yaani mmetulia. Yaani bwana Digitals. Sijui unawazumia vizuri, unaweza ukawaonesha taifa ile pale, uwanja wa taifa ule pale na daraja la Kigamboni lile pale. Waweze kuliona, sijui kwa hapo unaweza kulizoom. Yes, lile pale. Unalizoom vizuri lile pale. So neighborhood naomba waoneshe hii. Umeona kushoto, kulia, magharibi, kusini, umezungukwa na matajiri wenzio wanakulinda. Au sio bana? Huku bana kwa ukuta, sio mambo ya huku. Bana, let's go chini tukaoneshe nani hii nini servant ya nyuma one time. Bana, hii nyumba imekamilika jamani, mambo ni mengi. Ni nyumba ambayo iko baharini, as I said, nyumba ni nzuri, finishing ndugu zangu, tia hela maana huyo uishi sehemu ambapo ukifa msiba wako utakuwa mkubwa. Okay. Wengine na leo wengine mnakufa, kuna watu ambao wanafariki. Hebu njoo kwanza chini. Njoo kwanza chini, digital. Njoo. Natokea hapa. Pita sitting hapa. Niwaoneshe. Bana, by the way, as I said, huku ni servant ambayo ina vyumba viwili. Ambayo yenyewe ishajikamilisha kwa muda mfupi tu na watu wanakaa for this time being kabla nyumba haijauzika. Yeah, hebu sogea kidogo kwa hapa.
Anaongea na tajiri ananiambia this place alikuwa ameiandaa na yeye kwa ajili ya kuweka swimming. Sio mtu akiingia mbele kule aweze kuona watu wakiogelea. Kwa hiyo hapa mabanda ya kuku anatoka, ilikuwa plan yake kuweka swimming, lakini wewe ambaye utanunua unaweza kaamua. Unaweza kuvunja hata hiyo, wewe tajiri bwana, au sio? Mpaka unaweza kuwa na hela kununua hiyo nyumba, maana yake unaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe. Umeona bana? This is the two bedroom, jiko nini? Haya ndio muonekano wake wa nyuma. Umeona? Bana, njoo njoo njoo. Njoo kwenye vitu ambavyo si vingi. Bwana ukiweka kama mabanda ya mbwa hapo, unaona machembe. Umeona machembe hayo? Tajiri yeye anauza hayo bwana. Hayo nayo anauza bwana. Umeona bwana? Kwa hiyo this is out backward look ya nyuma ya hiyo servant, au sio bwana? Let's come mbele huku nimalize kazi yangu kidogo. Na Watanzania na mabilionea. Maana leo jamani nimeomba maskini, tafadhalini sana maskini wenzangu. Tangazo aliwahusu. Wanisamehe kwa kweli. Maana maelezo yanakuwa ni mengi sana ila hamna. Hapa kama naongea na matajiri tu. Upo Sweden, uko Marekani, upo si Puerto Rico, upo sijui wapi. Wale ambao wanajua wenyewe tunajuana bwana. Hapa naongea na matajiri bwana, rafiki yangu. Kuna vitu vingine tuambiane tu ukweli. Tunataka tuongee na matajiri. Bwana, hii ni Kijichi, mtaa wa Simba. As I told you, nyumba ina hati, haina mgogoro, nyumba ya mke na mume, wanapendana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sijui kama mnanielewa vizuri. Bei nimeandika kwenye caption hapo chini, maongezi yapo, pigie simu moja, nyoka. Kona kona, hapana. Mnaelewa, DalaliMwanamke anataka vitu ambavyo vimenyooka, au sio? 0718 93 64 16, pigie simu moja. Bwana, I'm out.